Vodacom, kazi ni kwako.
Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa, yaani ya chama cha Civic United Front, chama cha wananchi C.U.F, likiwa ndio chombo cha juu cha maamuzi katika chama baada ya mkutano mkuu wa taifa, limefanya kikao cha dharura leo tarehe 28 Januari 2016 katika ofisi kuu ya C.U.F mjini Dar es Salaam. Kikao hicho kilikuwa na ajenda moja tu ambayo ni kufanya maamuzi kuhusiana na tangazo la mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar la kuitisha uchaguzi wa marudio. Baada ya kujadili kwa kina tamko hilo la mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar Jecha Salum Jecha la kuitisha uchaguzi wa marudio tarehe 25 Machi 2016, sorry, tarehe 20 Machi 2016 na mwenendo mzima wa hali ya kisiasa Zanzibar tokea alipotoa tamko lake batili tarehe 28 Oktoba 2015 kudai kwamba amefuta uchaguzi mkuu Zanzibar wa tarehe 25 Oktoba 2015 na matokeo yake, Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa limefikia maamuzi yafuatayo. La kwanza, kwamba uchaguzi mkuu wa Zanzibar umeshafanyika tarehe 25 Oktoba 2015, ambapo kwa upande wa uchaguzi wa wajumbe wa baraza la wawakilishi na madiwani ulikwisha kamilika na washindi wote kupewa shahada za kuwathibitisha na kuwatambua kama washindi halali. Kwa upande wa uchaguzi wa rais wa Zanzibar, matokeo yalikwisha bandikwa nje ya vituo vya majumuisho vya majimbo yote 54. Kilichokuwa kinaendelea baada ya hapo ni kuhakiki matokeo hayo kutoka majimboni, na kazi hiyo ilikwisha kamilika kwa majimbo 40, na kati ya hayo matokeo ya uchaguzi wa rais kwa majimbo 31 yalikwisha tangazwa kabla ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Jecha Salum Jecha kutangaza isivyo halali kwamba ameufuta uchaguzi huo. La pili ni kwamba chama cha wananchi C.U.F hakitoshiriki katika uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika tarehe 20 Machi 2016 kwa sababu uchaguzi huo si halali, kwani uchaguzi halali ulishafanyika. Ninaomba kurudia hili hapa kwamba chama cha wananchi C.U.F hakitoshiriki katika uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika tarehe 20 Machi 2016 kwa sababu uchaguzi huo si halali, kwani uchaguzi halali ulishafanyika. La tatu ni kwamba baraza linatoa wito kwa Wazanzibari wote wanaoipenda nchi yao na ambao wanaamini katika utawala wa sheria, demokrasia na kuheshimu katiba na sheria za nchi yetu kutoshiriki katika uchaguzi huo usio halali wa marudio. La nne ni kwamba sababu kuu ya Baraza Kuu kufikia maamuzi haya ni kutokana na matamko yote mawili ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Jecha Salum Jecha kutokuwa halali na kwenda kinyume na katiba ya Zanzibar na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar namba 11 ya 1984. Hakuna kifungu chochote cha katiba ya Zanzibar au sheria ya uchaguzi ya Zanzibar kinachotoa uwezo kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar na hata kwa tume yenyewe kufuta uchaguzi au kuitisha uchaguzi wa marudio. La tano ni kwamba baraza linazipongeza na limetiwa moyo sana na taasisi za jumuiya zote za kimataifa na kikanda, zikiwa ni pamoja na Jumuiya ya Madola, the Commonwealth, Umoja wa Ulaya, European Union, Umoja wa Afrika, African Union, Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, SADC, na Jumuiya ya Afrika Mashariki, EAC, pamoja na nchi za Marekani na Uingereza kwa msimamo wao wa kuungana na Wazanzibari na kutetea haki yao ya kidemokrasia na maamuzi halali walioyafanya katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka 2015 na kutaka mchakato wa uchaguzi huo ukamilishwe na matokeo yake kutangazwa. La sita ni kwamba linazipongeza na kutiwa moyo pia na taasisi za hapa nchini zikiwemo taasisi na jumuiya za kidini, taasisi za haki za binadamu, vyombo huru vya habari, vyama vingine vya siasa na Wazanzibari na Watanzania wote wanaopenda amani na demokrasia kwa msimamo wao wa kutetea maamuzi ya Wazanzibari walioyafanya katika uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba 2015 na kuendelea kusisitiza haja ya kuheshimu na kufuata katiba na sheria za nchi yetu na pia haja na umuhimu wa kutunza amani ya nchi yetu kwa kutaka haki itendeke. Baraza Kuu linazihakikishia taasisi na jumuiya hizo zote na pia kuwahakikishia Wazanzibari na Watanzania wote kwamba C.U.F itaendelea kusimama kidete katika kulinda na kutetea katiba na sheria za nchi yetu na pia kutetea maamuzi ya Wazanzibari ya walioyafanya tarehe 25 Oktoba 2015. La saba ni kwamba limesikitishwa na kushangazwa na kitendo cha msajili wa vyama vya siasa Jaji Francis Mutungi kuandika barua na kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kutaka vyama vyote vya siasa vishiriki uchaguzi wa marudio uliopangwa kufanyika tarehe 20 Machi 2016 bila ya kujali kwamba uchaguzi huo ni haramu na unakiuka matakwa ya katiba ya Zanzibar na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar namba 11 ya 1984. Kwa hiyo Baraza Kuu halikutarajia mtu mwenye hadhi ya ujaji kufanya kazi ya kutumikia maslahi ya watawala ambao wameamua kuvunja katiba na sheria za nchi yetu na kukanyaga misingi ya haki ya demokrasia, huku akishindwa kukemea uhuni mkubwa uliofanywa na wa kubaka demokrasia na haki za watu. Jambo la nane ni kwamba baraza limesikitishwa na kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli kukwepa dhamana na wajibu wake kama mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu kwa kuiacha njiani kazi aliyoianza ya kutafuta ufumbuzi wa mkwamo wa uchaguzi Zanzibar. Baraza Kuu linamtaka Rais Magufuli kujitathmini na kujiuliza anajiweka vipi na kutoa taswira gani mbele ya macho ya Watanzania na jumuiya ya kimataifa kutokana na kutosimamia ahadi yake aliyoitoa mbele ya Watanzania wakati akizindua bunge jipya kwamba atafanya kazi na vyama vya C.U.F na CCM ili kuupatia ufumbuzi mkwamo huu. La tisa ni kwamba baraza linalaani matumizi ya nguvu kubwa ya vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano na vikosi vya SMZ dhidi ya waandishi wasio na hatia, dhidi ya wananchi wasio na hatia Na ambao wamekuwa watulivu licha ya vitendo vingi vya uchokozi wa makusudi na hata mashambulizi ya hujuma dhidi yao yanayofanywa na makundi ya vijana wa CCM waliowekwa katika makambi kadhaa kisiwani Unguja. La kumi ni kwamba baraza linaitaka jumuiya ya kimataifa na hata taasisi zinazosimamia haki za binadamu na zinazopambana na makosa ya jinai kimataifa, ikiwemo mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya makosa ya jinai International Criminal Court ICC, kufanya uchunguzi wa kauli na matendo ya uhalifu, uvunjwaji mkubwa wa haki za binadamu na ubaguzi ambao umekuwa ukifanywa dhidi ya wananchi wa Zanzibar na kuchukua hatua dhidi ya watu walio nyuma ya maamuzi na utekelezaji wa matukio hayo. Jambo la 11 ni kwamba baraza linawapongeza wananchi wa Zanzibar kwa kuonesha ukomavu wa hali ya juu na kuwa watulivu licha ya machungu makubwa walioyapitia na wanayoendelea kuyapitia tokea pale maamuzi yao yalipopinduliwa na CCM kwa kumtumia mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar Jecha Salum Jecha. Kwa hiyo baraza linatoa wito kwa wananchi, kwa Wazanzibari wote kuungana pamoja chini ya chama chao cha C.U.F walichokipa ridhaa halali kupitia uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba 2015 kutetea maamuzi yao walioyafanya kupitia sanduku la kura kwa njia ya amani. Baraza Kuu linawasisitizia au linawasisitizia tena Wazanzibari kwamba waendelee kutunza amani ya nchi yetu na kutambua kwamba kutunza amani si udhaifu. Kutunza amani si udhaifu, bali ni jambo linaloipa nguvu jumuiya ya kimataifa kufuatilia haki za kidemokrasia za wananchi wa Zanzibar. La 12 mwisho ni kwamba Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa linawatahadharisha CCM na watawala wasiowajali na kuwaheshimu wananchi kwamba zama za utawala wa mabavu usioheshimu katiba na sheria za nchi hazina nafasi tena katika dunia ya leo. Baraza Kuu lina imani kwamba haki itashinda. Fikia hapo tumemaliza tamko letu na kwamba limetolewa na Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa, Civic United Front C.U.F, Chama cha Wananchi, Dar es Salaam, leo tarehe 28 Januari 2016.
Swala la kwanza ni kwamba je, hamuoni kutoshiriki mnaliachia shamba la mahindi ngedere? Sisi tunasema tangu mwanzo, baada ya mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Zanzibar Jecha Salum Jecha kufuta uchaguzi, tumekuwa tukisema kwamba hakuwa na madaraka hayo, hakuwa na mamlaka hayo. Kwa hivyo kwetu sisi uchaguzi haukufutwa. Leo Jecha huyo huyo anatangaza marudio. Sasa kwanza kusema tunarudia uchaguzi nakubali, maana yote msimamo wetu wa nyuma wote wana maana, tunahalalisha haramu iliyofika. Na chama chetu ni chama ambacho kinafuata principles, si chama ambacho kinakwenda tu hivi hivi. Kwa hivyo la kwanza tunasema kuingia kwenye uchaguzi maana yake ni kwamba tunahalalisha haramu, na tuingie. Kusema tunaingia kwa sababu CCM hawawezi kufuta uchaguzi wa kurudia ili wakashindwa tena, wameshajiandaa. Sisi tuna taarifa kwamba watu katika daftari la kudumu wanafutwa wakafu, wanaingizwa watu wengine.
Vyombo vya dola mpaka jeshi litatumika, nguvu zote zitatumika. Halafu mwisho kuna mkubwa mmoja kasema kwamba uchaguzi ukifanywa ukimalizika saa 10, saa 2 za usiku wanamtangaza Shein. Kwa hiyo maana yake nini? Kwamba watakuwa na matokeo tayari hata kabla kuhesabu kura. Hii kufanya uchaguzi ni geresha tu, lakini matokeo wanayo. Sisi kuingia ni kama vile kuinua shingo zetu tuchinjwe. Hilo hatulifanyi kosa hilo kabisa kabisa, hatulifanyi kosa hilo, hatukubali kuingia ili tukachinjwe. Nilisema siku nikizungumza na waandishi wa habari, C.U.F haiogopi uchaguzi. Ingekuwa uchaguzi huru na wa haki, hata mara 100 tungefanya, na sisi haiwezi kushinda. Lakini leo wamejiandaa, vyovyote itakavyokuwa lazima washinde. Watu wetu watapigwa bure, wataumizwa bure, ili sisi imeshinde. Hatuko tayari kuwapeleka kutoa muhanga watu wetu wakaumizwe bure, tukijua tangu mwanzo matokeo wanayajua wao. Kwa hivyo hatuwezi kuingia, wala hatuliachi shamba likaliwa na ngedere kabisa kabisa. Wache wale mpaka udongo ngedere, lakini sisi hatuingie kwenye uchaguzi. La pili lilikuwa la
Na Mwananchi anasema mgombea urais naye tangazo.
mwananchi naye kafanya kosa. Mimi nasema hilo ni dai limekuwa, lakini tuseme ni kweli ni kosa, hivyo ina justify kufuta uchaguzi mzima. Kama nimetangaza basi nimetangaza matokeo rais. Kwa nini wakafuta matokeo ya uchaguzi wa wawakilishi wa wadiwani? Inahusiana nini na rais? Na mimi nasema tena kwamba mimi sikutangaza matokeo. Matokeo tumesema kwenye taarifa yetu hii kwamba ilishabandikwa katika majimbo yote 54. Majimbo yote kabisa matokeo yako. Mimi nilofanya ni kukusanya yale, alafu nikasema hizi ndio takwimu na kuitaka tume itangaze. Sasa kama wao wanahisi ni kosa, kwa nini hawanishtaki? Wanipeleke mahakamani. Mimi niko tayari kwenda mahakamani. Lakini jibu suala jiulize. Hivyo hili tamko hili ndio justification ya kufuta uchaguzi mzima? Mimi nasema no. Alafu la tatu,
La tatu ni tarehe 20 mwezi wa tatu, wakiendelea mbele mtafanya nini?
sisi tunajua kwamba kwa sisi tunavyojua shamua atafanya tu. Wala huna njia ya kuwazuia, watafanya tu. Vyama vidogo vidogo vitaingia, lakini ule uhalali. Tumefanya uchaguzi tarehe 25 Oktoba, uchaguzi ambao waangalizi wote wa ndani na wa nje wamesema ulikuwa uchaguzi huru, wa haki, wa amani. Katika uchaguzi huo mgombea kama Mheshimiwa Ahmad Rashid, jumla ya kura alizozipata ni 495 kwa Unguja na Pemba, 495, na wengine walipata chini ya hapo. Sasa hawa wana credibility gani kufanya uchaguzi huu wakaunga mkono? Ni yale yale majako ya CCM tu kwamba watavishawishi vyama vingine viingie ili kutafuta uhalali, lakini vyama hivi havituwezi kutoa uhalali kwa uchaguzi.